Bwana, leo napiga story na NASSORO hapa, tunazungumza vitu vingi sana ambavyo vinahusiana na kuelekea mchezo wa marudiano CAF Champions League FAR Rabat dhidi ya Young Africans, lakini pia tunazungumzia kiujumla kwa timu za Tanzania ushiriki wao katika michuano ya CAF. Tuachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 ya burudani na michezo. Udhamini mkubwa tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon na Brand Hotel. NASSORO, mtani wako Simba Sports Club, wekundu wa Msimbazi ya Petro Atletico, nafasi yao unaiona wapi Simba?
Kwa mimi mtu wa mpira naona Simba bado wana nafasi.
Nafasi ipo bado Simba?
Kwa mimi naona Simba bado ina nafasi. Simba mimi nimempongeza kwenda kuwahi. Hani aende kuzoea hali ya hewa.
Kaenda kuzoea hali ya hewa.
Na yeye yani Simba kawahi kusafiri kwenda kuzoea hali ya hewa. Mimi nawapongeza kuwahi kusafiri, manake nafasi bado wanayo. Sababu Simba ana pointi 1. Akimfunga Atletico
Ana pointi 4.
Ana pointi 4. Wale wengine wakisuluhu
Nani Stade Malien? Stade Malien nadhani ana pointi 8, sio ilikuwa
anakuwa na 9, mmoja ana 7. Sawa. Simba anamfunga Atletico. Sawa, anakuwa na 4.
Hapo anakuwa na 4. Mechi ya mwisho kukutana na Malien.
Simba maana anamfunga Atletico hizi mbili. Simba anakuja hapa anamfunga Stade Malien.
Malien akishafungwa kwenye mechi hiyo, mechi ijayo anataka ashinde. Balaa hiyo.
Hiyo si ndio mechi ya mwisho Simba na Stade Malien?
Yaani Simba aombe Malien ashinde, akiomba afungwe, akija hapa Malien anakuja na mziki.
Malien maana pale anamwaga sare na Esperance za Tunis.
Anamwaga sare. Simba anakuja anampiga tena Malien.
Simba anampiga Malien.
7 anakuwa nazo.
Atletico anampiga Esperance. Simba akaenda jenda.
Ndio mahesabu yako NASSORO.
Niambie hapo Simba akaenda jenda.
7 yule atakuwa na 9, alafu Esperance atakuwa na ngapi hapo?
Anasimama na 6 na 7.
Itakuwa tofauti ya kufungwa magoli.
Bado haendi, nafasi hamna. Nafasi hamna. Nafasi hamna, wamekimbilia kwenda tu. Wamekimbilia kwenda.
Calculator yako imekataa.
Imekataa haiendi. Mwanangu hata upangaji hawaendi.
Kichwa kinauma.
Hali labda kichwa kinaweza kupasuka ukitaka kupanga, lakini hawaendi.
Simba walikuwa wanawapa moyo mashabiki sana. Sio wanazungumza soka.
Kuna baadhi hapa walifurahi lakini hesabu haziendi. Kila nikiwatetea nikipiga hesabu haziendi.
Haziendi. Zinarudi.
Babu Ali, mimi nalani sana mashabiki walioenda kumvamia Mangungu.
Hiyo ndio inapelekewa siende.
Hii ndio sababu ya laana.
Simba itoboi.
Hii ndio sababu hii laana itawatafuna mpaka kwenye ligi kuu.
Wasingempiga Mangungu.
Wangeenda hesabu zingepigika.
Wewe hiyo laana wataenda mpaka ligi kuu.
Hii laana watashuka namba kwenye ligi kuu, hii laana haikatiki. Angalau babu anawatetea. Jana nimemsikiliza anasema yeye hajapigwa. Babu umepigwa. TV zipo babu, unaonesha umepigwa.
Nyinyi mkubali. Tunataka pigwa.
Video zipo, babu angalau anawatetea mashabiki wake. Anasema yeye hajapigwa, ila babu umepigwa.
Sasa.
Ila hichi kitendo angalau tunacheka hakina afya kwenye mpira.
Sasa sasa.
Hani huu waliotumia mashabiki wa Simba, watu wa mjini wanakuambia ushamba.
Wewe unaamini wale wametumika au hasira zao baada ya timu kusare?
Mimi nina asilimia 99 kasoro moja tu najua wametumwa. Simba inapanda hizi. Sasa hivi walivyokuwa zoflali, inabidi tuwaambie ukweli. Mimi leo nataka niongelee sports. Tuache ushabiki. Babu Ali, Simba hivi kila siku navyozidi kupotea, wanazidi kupoteza ndugu zetu.
Poteza kivipi NASSORO?
Simba wanavyozidi kusuluhu na kufungwa, tunazidi kupoteza ndugu zetu kwa wingi. Babu Ali, viongozi wa Simba kwanza watambue wanaoongoza watu sio nguruwe. Pili, viongozi wa Simba Wajue mpira unauma kuliko mapenzi, Babu Ali.
Watambue hilo mapema.
Watambue mpira unauma kuliko mapenzi, Babu Ali. Mpira unauma, Babu Ali, kuliko mapenzi. Hizi Simba na Yanga unaziona, watu wanapenda kweli. Watu hawapendi kiunafiki kama wengine.
Yaani kuna mtu leo hii anasema mimi sishabiki tena Simba au sishabiki tena Manchester, kesho ikishinda karudi.
Huyo shabiki bendera afuata upepo.
Ndio hivyo, watu wanapenda timu zao kweli, kwa sababu mtu kwenye mapenzi akiachana na mtu kaachana naye, ila timu hawezi kuiacha.
Babu Ali, nakuambia mpira unauma kuliko mapenzi. Sisi Yanga tulipitia hatua hii. Tulikosa ubingwa mara 4. Sisi tulikuwa tunajua au tufilishi viongozi wetu.
Sawa sawa.
Ila hatuna pesa.
Sababu mlikuwa mnaijua.
Sababu tulikuwa tunajua. Ila leo hii ukikaa chini kujiuliza Simba kwa nini inapoteza? Simba kwa nini inavyocheza hivi? Babu Ali upati jibu.
Hujui shida nini?
Haujui shida nini? Kwa sababu tajiri wa Simba ndo tajiri namba 1 Tanzania. Sawa. Tajiri wa Simba ndo wao wanasema tajiri kijana Afrika. Wanafeli wapi?
Ndio maana hapo watu wanarudi, mashabiki wanasema shida uongozi. So umesikia interview ambayo alifanya aliyekuwa msemaji wenu Haji Manara, amesema kama shida uongozi, kwa nini watu wasiipishe timu?
Ukimwambia Mangungu apishe timu, Babu Ali, watu wa mpira hawawezi kukuelewa. Kwa sababu Babu Ali, Mangungu mwenyekiti wa Simba, ila Simba wenyewe ndio walitaka Mangungu asiwe na nguvu ndani ya klabu ya Simba. Kwa sababu Simba wanaenda kufanya mabadiliko yao ya katiba kipindi wapo honeymoon.
Vipi?
Kipindi wapo honeymoon vipi? Muhindi aliwatia Simba kwenye dema na Simba wakajaa kwenye dema. Yaani kama kambale kaingia kwenye dema, yani kaingia kutoka atoki. Alileta Meddie Kagere, alileta Chama, alileta Miquissone. Simba inachukua ubingwa kwa furaha. Muhindi ndo akamwambia twende kwenye mabadiliko. Vichwa vya wana Simba vilivyokuwa panzi walitaka kumpa 51% mwekezaji ambaye Muhindi. Serikali ikaingilia kati. Ikaambia hapana, huyu agewe 41. Walifikia hatua kuikasirikia serikali, kama unakumbuka Babu Ali kipindi kile. Leo hii Muhindi kabadilika, wana Simba wanaikumbuka serikali. Kwa sababu kama wangempa ile 50, saizi Simba haipo. Habari nilizozipata za chini, Muhindi anataka kuiachia Simba, ila anataka bilioni 150. Anakuambia kuanzia 2017 mpaka leo 2026 hela alizozitumia. Hapa ndipo nakuta wana Simba vichwa vyao vya panzi na vimeganda na mikorosho hapa. Wanamsikiliza Muhindi yeye anachodai, Simba anachodai. Mbona waulize wa Simba mabogasi?
Yaani kwamba Simba nayo inadai kule.
Ukija kuangalia kama mimi ningekuwa mwana Simba, Muhindi adai.
Muhindi adai hela.
Adai hela. Mimi kama ningekuwa mwana Simba, Muhindi adai hela. Hata mahakamani tungefika.
Vipi adai?
2017 Muhindi si ndo anaanza kutoa hela Simba? Mimi sikukatalii sawa, lakini Simba si ndo walikuwa wanavaa nembo ya Muhindi? Simba walikuwa wanapata nini kwenye nembo ya Muhindi? Kutoka 17 mpaka leo. Kwa hiyo Muhindi yeye anachodai hichi na aseme Simba wanadai hichi. Mbona anataja upande wake? Upande wa Simba utaji. Ila shida kawakuta Simba mambumbumbu wengi. Si ushanielewa Babu Ali? Kawakuta Simba wengi akili zao za panzi. Niliomba siku moja angekuwa Yanga huyu Muhindi, angejua upande wa pili wa Yanga ukoje.
Nakwambia Babu Ali, kama angekuwa Yanga angejua upande wa pili wa shilingi ukoje.
Lakini Nasoro, kwa kinachoonekana hivi sasa umezungumza kwamba kuhusu Simba mpaka sasa hivi ipofikia, tatizo pengine halijulikani ni nini. Sio kwamba tatizo labda tunarudi pale pale kwenye pesa.
Tatizo linajulikana, ila viongozi wa Simba wanaogopa kuongea tatizo. Tatizo ni Muhindi. Muhindi Babu Ali ana tabia ya kususa. Hakuna viongozi wanaishi kwenye hali ngumu kama viongozi wa Simba. Babu Ali, Muhindi anaenda kufika mpaka wiki mbili wiki tatu apokei simu za viongozi wa Simba. Ila viongozi wa Simba wanaogopa kuongea ukweli.
Sasa tena sajili nani?
Taarifa za chini nilizozipata, hili dirisha dogo hakuna hela Muhindi. Huyu Babu Mangungu wasiomtaka alizama dipu, alijua yeye wapi kaenda wapi katokea, ndo kaleta wachezaji hawa. Na shida sio kuwaleta wachezaji hawa, shida ya Simba nyingine, kila mchezaji ana bosi wake. Kwa hiyo mtu akitoka, sawa, anawaambia wachezaji wake wacheze chini ya kiwango. Hili ndio linawakuta Simba. Mimi nawaambia mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga, mimi namuomba GSM tenda ya udhamini ya kujenga uwanja wa Yanga amepita yeye. Sisi tunamuomba atoe bidhaa yoyote ya bei rahisi kama 200 au 300, na watoto wetu wakienda shule wanunue ile bidhaa. Kama sisi wanachama wa Yanga na mashabiki wa Yanga tunamchangia GSM kwenda kujenga uwanja wetu.
Sawa sawa. Endelea kumpa nguvu tajiri.
Ya, tunamuomba Engineer Hersi hakae na GSM watafute bidhaa, biskuti au vikoni au chochote yenye chata GSM, tumuunge mkono tajiri wetu. Sisi tunamshukuru Engineer Hersi katutoa tulipokutoka kutuleta sehemu hii. Asingekuwa Engineer Hersi na sisi tungekuwa kama Simba,
Kwa timu zote zingekuwa dhaifu hali.
tungekuwa Zoflo Ali. Mimi namuombea kwa Mwenyezi Mungu Engineer Hersi, Mungu ampe maisha marefu.
Kwa sasa Nasoro, nyewe mnaweza mkajiita nyendo mabepari wa soka la Tanzania.
She wangu, kwa hivi Simba mwenendo wanaoenda baki tubaki mpaka 2030. Anakufa watu wanachukua kombe, wanakufa watu wanachukua kombe. Kwa mwendelezo wanaoenda Simba, kwa hali wanaoipitia Simba, sawa, sioni hata kwenda kuchukua ubingwa, kwa sababu viongozi wa Simba hawajui thamani ya mashabiki wao.
Sasa umesikia Nasoro, timu inaweza kakliki muda wowote, na ligi ukiangalia dabi, ligi kuu ni mechi nyingine tofauti, inawezekana timu ikaa vibana mkashinda.
Sisi hatuna dabi na Simba.
Dabi vipi hamna?
Sisi hatuna dabi na Simba, sisi tuna dabi ya Mzizima. Dabi ya Mzizima ni Yanga na Azam. Hakuna dabi duniani mtu anaenda kufungwa mara 6 mfululizo Babu Ali, hakuna.
Nyewe mnaipenda dabi.
Nakwambia tena Babu Ali, hii weka historia. Historia hamna duniani. Dabi mtu anaenda kufungwa mara 6 mfululizo mpinzani. Babu Ali, hii nakuambia, unaona masiala. Yanga anaenda kumfunga Simba baki tu baki, Yanga anachukua ubingwa baki tu baki mpaka Mama Samia anatoka urais.
Hapo ndio wana Simba mnapoanza kuwakera.
Sio tunawakela. Shehe wangu, hebu kaiangalie quality ya Yanga iliyocheza na National Al Ahly. Alafu kaangalie quality ya Simba iliyoenda kucheza na Esperance. Je, unaiona hapa Simba kwenda kutoboa kwa Yanga?
Wewe ungekuwa kundi la Esperance ungefunga wote.
Shehe wangu, sio nakwambia Esperance yule. Tumuombe Mwenyezi Mungu dua na sala.
Aje kwenu
Yule Esperance apite awe anaongoza kundi.
au Stade Malien.
Esperance yule tu, yule Esperance alomfunga Simba nje ndani. Yule apite aongoze kundi, Yanga huko apite awe mtu wa pili. Alafu itakuwa Yanga na Esperance. Kama hajachukua chuma 4 mimi sishangilii mpira.
Kama hajachukua chuma 4.
Yule kama hajachukua chuma 4 mimi sishangilii mpira. Hau tupangiwe na yule Stade Malien. Kama Stade Malien sasa anakutana na Yanga hajapigwa nje ndani, mimi sishangilii mpira tena. Hakuna kundi dhaifu kama kundi la Simba.
Bwana.
Katika makundi yote kundi la Simba ndo kundi dhaifu. Pili, Babu Ali, tusahau ndani ya mwaka huu Simba kaweka historia ambayo ni ngumu kwenda kuivunja. Kwa sababu Nyinyi Simba alivyokuwa anaweka historia mlikuwa mnaongea. Ile historia wanaziweka sasa hivi Simba muongei. Kuanzia mwaka 2000 mpaka 2026 hatua ya group stage hakuna timu nyumbani kwake imeongoza kipindi cha kwanza goli 2, kipindi cha pili kinaenda kuchomolewa goli 2 zote. Zidi ya Simba hakuna, na kama ipo Babu Ali katafuteni, mkiiona njoeni. Mimi natembea Dar es Salaam mzima uchi.
Sawa Nasoro. Tumalize, unawaambia nini sasa mashabiki wenzenu wa Young Africans bwana? Naona kwa vijana wanatamba, wanasema watani zenu siku moja watatamani kuja kucheza kwenye uwanja wenu, yani wao
Babu Ali nakuogea swala, uwanja wa Yanga unajengwa. Ukiona uwanja wa Yanga umemalizika, hata kama wanaingia watu 16,000 basi dabi itapigwa pale. Na ule uwanja kuna watu watakuja kuomba Yanga uwanja ufungiwe. Ukiona uwanja Kaunda umeisha, hakuna mtu atakuja kupata sare pale.
mechi zote za kimataifa na za kitaifa.
Tutacheza mechi za kimataifa zote nyumbani kwetu, tutacheza za ligi za home zote nyumbani kwetu. Na kila mtu anokuja atakimbia. Kule sio unajengwa uwanja, sema unajengwa machinjio. Kule unajengwa machinjio ya kisasa yale mapya, machinjio mapya. Yaani machinjio makuu duniani ndio yanajengwa sasa pale.
Sawa sawa Nasoro. Lolote la mwisho naambia nini wadau wako?
Neno la mwisho mimi nawaambia mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga, lazima tukumbushane. Hii mechi tusichukulie nyepesi. Hii mechi tusichukulie poa. Hii mechi haihitajiki sisi tufungwe. Hii mechi inahitajika draw au tushinde. Tusiwaachie viongozi peke yao au wachezaji peke yao. Tuna kawaida yetu. Wewe unajua kama nikiomba hivi Yanga itashinda, basi omba. Hata ukiona ukikalia ndimu Yanga inashinda, wewe kalia, mradi Yanga ishinde. Hii ni mechi ya fainali kwetu sisi. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, dua na sala yetu, mapema watu wanaenda kulala. Shehe wangu ukisikia ya FAR Rabat kakaa, uwanja wa Nyerere hautoshi kwenda kuipokea timu.
Tumezungumza mambo mengi sana na Nasoro, tuachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe. Utakuwa wa kwanza kupata habari zetu endapo utasubscribe. Udhamini mnene sana tunapewa na Brand Hotel kutokea pale Kisasa Dodoma. Wanakukaribisha sana unapofika pale Dodoma kupata huduma bora sana, accommodation nzuri, chakula kizuri pale wanacho, African food pamoja na international food. Brand Hotel pia wanakukaribisha kwa wewe ambao unahitaji kumbi kwa ajili ya mikutano, kumbi kwa ajili ya vikao. Wana swimming pool kubwa pale utaenjoy, na weekend wanakuwa na utaratibu wa pool party, utaenjoy na familia yako, ndugu jamaa na marafiki. Brand Hotel wanabaki sasa baa kubwa kabisa pale, wana cocktail, mocktail, soft drink, hard drink zote zinapatikana pale. Tembelea Instagram page yao @brand_hotel.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.